Honorable Ruto, Dr. Ruto, who is the President of the Republic of Kenya and also the Commander-in-Chief of all our armed forces. Letu ni kukaribisha tu siku ya leo na kusema asante sana kwa sababu ni juzi tu ulikuwa hapa na ukaahidi siku hiyo tarehe 18. Juzi tulikuwa tunasema pengine itasongeshwa kidogo kwa sababu imekuja haraka, lakini ulisema la, iwe tarehe 18, na tunashukuru sana. Hawa kina mama wanakaa hapa wanatoka the 30 wards of Mandera, 30 wards of Mandera. Even the farthest ward, which is in my constituency, Mandera West, is highly represented. 5 kilometer of tarmac road this financial year, na Takaba itang'ara. Two terms iko wapi? Wapi? Huko, huko. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Abdisirat Khalif, nominated UDA Member of Parliament.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, our CS, Honorable Adan Duale, our other CS, Honorable Ruku, governors, members of parliament, and all protocol observed. Hamjambo tena. Yangu baada ya kushukuru Mola ni kushukuru our President Dr. William Ruto kwa kukuja hapa ili achangishe pesa ya wakina mama. Manifesto yetu ya UDA ambaye ameongozwa na rais inasema bottom up, kuinua watu ya chini mpaka juu. Mmoja wao ni wakina mama na vijana. Rais wetu alilenga wakina mama, akijenga masoko Kenya nzima, anasaidia wakina mama. Akishukisha bei ya mafuta, anasaidia watu ya chini. Akichanga pesa kama hii ya leo, anasaidia watu ya chini. Kwa hivyo rais ni mtu ya bottom up, kweli ama si kweli? Rais wetu alitimiza manifesto yake yote ile alituelezea wakati ya alikuwa anataka uchaguzi. Lazima watu waogope Mungu. Kila kazi alituambia yote alimaliza. Kwa hivyo rais, mimi nakwambia tafadhali, enda mbele, fanya kazi unafanya. Wale watu wanapiga mdomo watakosa kitu ya kusema. Sasa wanasema ati wanaenda maandamano kwa sababu ya mafuta. Mafuta kama si rais angeingilia ingefika shilingi 300. Bei ya dunia nzima ya mafuta imefika 300%, lakini ya Kenya imeenda tu juu kidogo, ile ingine imelipwa na serikali through subsidies na VAT reduction. Kwa vile watu hawana kitu ya kusema, wanataka kuungania kitu kidogo, ati wanatuambia mambo ya mafuta. Hawajui mambo ya mafuta. Wakati rais alikuwa ameingia, oil industry imekuwa crisis. Mafuta, wale oil marketers walikuwa na shilingi bilioni 50 ambayo ilikuwa subsidies outstanding. Rais amelipa na sasa hakuna shida ya mambo ya mafuta, tuko sawa kabisa. Kama watu hawana kitu ya kusema, wakae wasilete fujo kwa Kenya. Vijana wetu wanataka kazi, wakina mama wanataka kazi, hawataki fujo na uharibifu wa mali. Kwa hivyo serikali ichukue nafasi yake ya kulinda wananchi. Uchumi wetu inaenda juu, wacha iende juu. Yule mtu hana ajenda abaki vile anataka. Kwa hivyo yangu ni kusema, Your Excellency, Thank you very much. Endelee na kazi mzuri, na leo tumefika hapa tulipe pesa mzuri, wakina mama wafurahi, si ndio? Ya mwisho, Your Excellency, ile mambo ya stima uliambiwa, tafadhali utusaidie. Kuna vitu mingi unaweza kutusaidia, na mimi najua uko na mpango yake na utasema. Karibu sana, wageni wote wako karibu na wakina mama wafurahi. Rais ni two term, sio? Two term, sio? Kenya nzima sisi watu wa Northeastern tunatembea tuseme two term bila kuogopa, na ni two term inshallah. Thank you very much.
Asante sana. Na rais, ujue kura yetu sasa imefika 2 million Northeastern peke yetu, na hiyo ni ya William Ruto. Asante sana. Sasa wacha nikaribishe Mama County, Mama County, Mheshimiwa Umul Khair Qasim. Wale wa other counties ni baadaye.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, and all protocols observed. Nawakaribisha nyote Mandera. Wamama hoye! Wamama wa Takaba hoye! Wamama wa Banisa hoye! Wamama wa Mandera North hoye! Wamama wa Mandera South hoye! Wamama wa Lafey hoye! Wamama wa Mandera East. Nataka kusikia Mandera East sana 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 tena kwa sababu nyinyi ndio host. Mandera East hoye! Mashallah, asanteni sana. Your Excellency, karibu sana Mandera. Leo tuna furaha sana. Sisi watu wa Mandera leo tunafurahi sana kwa sababu umerudi na ukarudi tena na ukarudi tena na najua utarudi zaidi. Tunafurahia sana kwa sababu leo umeamua hii trip yako ya kusaidia wamama peke yake. Na wamama vile unaona uso yao vile iko na furaha. Normally our women are conservative, Your Excellency. Lakini kwa sasa unaona vile wanainua mkono, wanafurahia sana kwa sababu wana furaha ya kukuona ya kwanza, na ya pili vile umewaona kukuja hapa kuweza kuwachangia hawa pesa. Na hiyo tunakushukuru. Mimi kama Mama County nakushukuru sana. Your Excellency, kuna kitu moja tu sisi tunakuomba. Sisi kama Northeastern, haswa Mandera, hatuko interested na maneno ya kila wakati saidia, serikali saidia. We are people who are capable, tunaweza kujisaidia, tunataka tu hiyo platform. Ukiwa empower hawa mama leo, hawa wenyewe watajiendeleza, na tunakuomba kwa ile National Infrastructure Fund, tafadhali hiyo bilioni 240 uhakikishe ya kwamba watu wetu, kwa sababu hiyo fund umering fence kwa electricity, mambo ya maji na mambo ya stima. Tafadhali tunakuomba tukuwe na a replica of Mwache Dam here that becomes multipurpose, ndio watu wetu wawe, maneno ya kusema kila wakati perennial drought, mara floods, mambo yote hiyo ituishie, tuweze kuwa na maji ya kutosha ile tuweze kufanya irrigation na tuweze kuwa livelihoods yetu ya livestock tuendelee nayo. Tafadhali tunakuomba hiyo. Tena kuna maneno ya barabara huko, uhakikishe hao mamama ile biashara watafanya, kuna ease of transportation, waweze kutransport vitu zao. Na ya tatu, Your Excellency, ni hizo tatu, tafadhali tunakuomba uhakikishe, please make it deliberate ya kwamba hiyo pesa, a large chunk of it goes to Northeastern, specifically Mandera. Tunakuomba, Your Excellency, because we are border county. Ethiopia ndio hiyo, biashara inaendelea vizuri, Somalia ndio hiyo. Tafadhali tunakuomba. Kitu ya mwisho, Your Excellency, ni maneno ya IDs. Watu wetu vile ulitoa maneno ya vetting, na mimi nikwambie, I'm a victim of vetting. I finished school in Nairobi, the Kenya High School, but I lacked ID for 3 years. I used to come back to Mandera three times. I came back to Mandera three times without ID. I stayed for 3 years without an ID. Hiyo maneno I know as a victim, I understand. Tafadhali sana. Watoto wetu wamekata ID, lakini ID inakwamia Nairobi. Tafadhali hakikisha hizo ID zikuje, watu wetu waweze kukata kura. Hiyo kura yote imewekwa kusaidia wewe, tuhakikisha tumevote 100%. Wamama, kura ni ya nani? Si ni ya Ruto? Ruto ni two term, sio? Na tunamshukuru, sio? Asanteni sana. Thank you, Your Excellency. Karibu sana.
Asante sana Mama County. Sasa wacha niite chairman wa Pastoralist Parliamentary Group ambaye anawakilisha over 115 members of parliament throughout the country, Mheshimiwa Major Bashir Abdullahi.
Asante. Assalamu alaikum. His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, all protocol observed. Your Excellency, karibu tena Mandera County. Wewe umethibitisha ya kwamba ni rafiki ya Mandera County, ni rafiki ya Northeastern na ni rafiki ya wafugaji, na hiyo sisi tunasema asante sana. Hii ni mara yako ya tatu kufika Mandera. Najua pia ni the same for Garissa and Wajir, na we don't take it lightly, the gesture that you have given us as people from Northeastern and people from the pastoralist community. Tunasema asante sana. Hawa wakina mama ndio vigingi ya jamii, na leo wametoka katika kila pembe ya Mandera County. All the six constituencies are represented here, na hawa watakuwa ambassadors yako on the ground. Don't, that is what happened. Nyinyi pia mnatakana mrudishe mkono, mkuwe ambassador ya His Excellency the President na viongozi wengi wengine ambao mnawapenda. Kura inakatwa, wale ambao wako na kitambulisho ambaye hawajakata kura, tafadhalini mkate hiyo kura. Najua kuna zile ambao zimekaa huko Nairobi, lakini kulikuwa na mkutano ya watu wa Northeastern na waziri, na hiyo tumeahidiwa ya kwamba itatoka hivi karibuni na hizo ID card zote ziwe zimefika mashinani. Ukiangalia for example Mandera North peke yake 1937 ID cards are still held up at the headquarters. And I will imagine that it's the same almost for all the constituencies in Wajir, Garissa, Mandera, Isiolo, Marsabit na pastoralist areas zingine. Hizo zikipatikana, I can assure you our voter base will go to 2.5 voters at the end of the term. So sisi tunataka 2027 ikifika turudishe mkono. Si ni sawa hiyo? Tutarudisha mkono. Tutarudisha mkono. Hiyo ni lazima tutarudisha mkono kwa ajili mtu ambaye amekufanyia hisani lazima ufanye nini? Urudishe mkono. Sisi we are more than ready to ensure kwamba His Excellency the President apate two term bila wasiwasi. Hii mambo ya kusema ati yeye hawatakuwa yake ni one term, wengine, we had other presidents before. Tulikuwa na Kibaki, we have never heard of mambo ya one term. We had Uhuru Kenyatta, we have never heard of one term. How come wakati William Ruto amekuchukua usukani ndio mambo ya one term imesikika? Why? Sisi tutasimama na mtu ambaye tunaona kwamba anadhulumiwa. Si hata Qur'an inasema hivyo. We will stand by him because tunaona kwamba anadhulumiwa. Other presidents walimaliza term yao bila shida. Hata kama wengine hawako wanapenda hawa, lakini hakuna kitu imesikika kwamba ni one term. Hii one term imeanza kwa nini? Because he's a friend to every Kenyan, every corner of this country. Yeye ni rafiki. He goes every part of this country, all the 47 counties. Mheshimiwa Rais amefika. You can imagine he is the only president so far amefika Northeastern and many parts of the pastoral communities more than three times. Hajawahi sikika hiyo. That will not go unnoticed. Your Excellency, mimi nataka kuhakikishia kwamba kama chairman ya Pastoralist Parliamentary Group ambaye ni 14 counties, all the counties tuko na data yao, and we are going to go round very soon to each of those counties with the members of parliament kuensure ya kwamba hizo namba zetu ziko sawa, zimeongezeka, and we are ready to ensure kwamba at the ballot we are counted more than anybody else. Hii mambo ya kusema sisi tuko number one, namna hii, hiyo itaisha. We want to see in 2027 uhakika ya kwamba namba zako ziko wapi. So sisi we are ready, more than prepared to ensure kwamba His Excellency William Samoei Ruto amepata two term yake bila wasiwasi, like any other president ambaye amepika. Kuna wengine walikuwa president hawakufanya vile ambaye yeye alifanya. We are in last time in bunge, I can assure you haikufanyika hivyo.
Na yeye sasa amefanya vizuri. So yangu ni kusema asante sana, wakina mama mmefurahi sana na kuensure kwamba you are real ambassadors for the president, kuensure kwamba kura mmekata na wakati ya kuvote will be ready. So yangu ni kusema, Your Excellency, asante sana. Ile mambo imesemekana, mambo ya stima umesikia mara mingi, tumekutana nayo kwa Hekuli na I'm sure uko na solution to that thing. Mambo ya barabara najua ingine inaendelea. I can assure you ile mambo ya Rhamu mpaka gari mpaka Elwak, contractor ako on ground, kazi inafanyika and I can assure you that is happening. Hii ya Rhamu mpaka Mandera tayari contract or tender is been done na I'm sure hiyo itafanyika. So yangu ni kusema kwamba kwa wale ambao wakaaji wa Northeastern, mkisema kwamba barabara iko wapi, mjue kwamba hii barabara is a mega project. Sio kitu ya kuweka lami peke yake siku moja itaonekana, but it will be done and that is the pledge that has been taken by His Excellency the President, na sisi kama viongozi we will work with him. So yangu ni kusema asante sana. Two term ya president iko wapi? Two term? Two term? Hiyo ni lazima. Asanteni sana.
Sawa, wacha nikaribishe sasa Mheshimiwa Wario Ade kutoka North Horr. Ongea kidogo, 1 minute tafadhali, rais ako na kazi mingi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, all protocols observed. Leo niko furaha sana kufika hapa Mandera kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuwa katika sehemu hii ya Mandera. Na mtukufu Rais, nimekuwa hapa kwa sababu nimeona ile juhudi ambayo umekuleta hapa ni juhudi ya kusaidia wakina mama, na nimesema lazima nisimame na wewe tuhakikisha kwamba wakina mama wetu wanafaidika na miradi huu. Asante sana kwa kujileta na kuleta viongozi wote kusimama na wakina mama wetu. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, sisi kama wafugaji, jamii ambao wako katika 10 FCDC counties pamoja na all the pastoral counties, tunakuhakikishia kwamba come 2027 insha Allah sote tutasimama na wewe. Worke manje nan two term, two term. La mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi wa Marsabit tuko na changamoto kidogo. Wewe mwenyewe unafahamu hiyo changamoto, lakini leo I would like to extend an invitation for you to come to North Horr na kuhakikisha tafadhali sana kuja North Horr, hujawahi kanyaga North Horr since 2022. So take it as an official invitation. We'll sit down with you, tupange vizuri ili uweze kutembelea sehemu zote za Marsabit. Lakini utaanza na North Horr. Karibu sana, tuko na wewe usiku na mchana, will be your foot soldiers in the entire FCDC counties. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Wacha nikaribishe Mheshimiwa Mohamed Ado ambaye ana represent Wajir County.
Asante sana. Salamu alaikum. His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, na kukaribisha kwa kaunti ya Mandera. Sina mengi ya kusema, Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunajua in about 40 days or so you will be with us in Wajir. Tutazungumza mambo mengi hapo. Yangu tu ni kushukuru kwa kuwa rafiki wa karibu zaidi kwa watu wa kaskazini mashariki. Presidential visits zimekuwa kama kawaida an average of 5 to 6 years. You have changed that and now you are visiting us every so often, and we are a very grateful people. Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Mandera wamekuhakikishia, tumeamua kwamba tutasimama na wewe thabiti na kwa dhati, na sasa hivi nataka kujiunga na Mheshimiwa Umul Khair, Women Rep wa Mandera, kuuliza hiyo mambo ya IDs kukwama Nairobi itatuliwe ili tusajili vijana wetu na wapate kupata kura, ndio tusimama na wewe Vizuri. Watu wa Mandera, si tumeamua President Ruto ni term ngapi? Hiyo two term, sio? Two term. Asanteni sana, asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa. Sasa on behalf of Garissa County, on the legislative arm, because that's what I'm dealing with. The executive will be dealt by our governor and the senator. Let me have Mheshimiwa Falhada to say a word. Namaliza, namaliza, I'm controlling timing, ninaangalia vizuri sana. Mheshimiwa Rais, pole sana.
Hablaheena Mandera, assalamu alaikum. Your Excellency, karibu Mandera. Yangu ni kushukuru Mungu kwanza, alafu pia kukushukuru wewe pia kwa sababu wewe ni mtoto wetu, wewe ni baba wetu, kwa sababu wewe pia ni mfugaji kama sisi. Your Excellency, for the first time president ambaye anakuja Wajir ama Northeastern kufanya Madaraka Day ndo after 60 years ni wewe ndo umetuletea hiyo mambo yote, kwa sababu sisi tunakupenda pia. Your Excellency, allow me nikoroge lugha yangu ya Kisomali kwa sababu kuna message I want to pass. Hablaheena iyo wiilasheena, waxaan rabaa inaan inii sheego, William Ruto af maa ku dooranaysin mise kuuraa ku dooranaysin? Kuuraha maa goosatiin markaasaa two term ka dhigtiine? Kuuraha ma goosanaysiin? Kibaandhadana wiilasheenna ha goostaan, kuurahana goosta. Sidii roobkii inuu kuuraha ugu dhacaan rabnaa William Ruto, soo saas maaha? Marka William Ruto two term inigoo afka leedihiin waa inaa kuurahana qaadatiin, soo saas maaha? Marka gacmaha itusa William Ruto two term, two term. Asante, Your Excellency.
Sasa Mheshimiwa Rais, wacha nikaribishe the father of parliament ambaye ni chairman wa North Eastern Parliamentary Group, Mheshimiwa Dr. Aden Keynan.
Mheshimiwa Rais, viongozi wa Mandera na viongozi ambayo wamealikwa na wananchi ya Mandera. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, leo uko hapa kuwachangia wamama wa mashinani wa Mandera County, na tunasema asante sana kwa sababu hiyo ni njia thabiti ya kuhakikisha wamama ambaye wako hapa wamejisaidia. Mheshimiwa Rais, sio wamama ya mashinani, umetambua wamama kutoka kaunti zetu. Mimi nikipiga durubini nimeona wamama wengi ambayo umewapatia kazi. Tuko na PS Ume hapa, ni mama kutoka Wajir, umepatia kazi, tunasema asante sana. Tunaona mama Rehema hapa ni chair lady ya Gender Commission, tunasema asante sana. For the first time, Mheshimiwa Rais, tuko na wamama wawili ambaye ni ambassadors. Tuko na Fauzia Abbas ambaye ni ambassador msichana kutoka hapa, ni ambassador yako Switzerland. Tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, tuko na Mama Halima Abdille, ambassador yako ako Kuwait, anatoka Wajir. Katika bunge tuko na Mama Fatuma Dulo hapa, unaona ni chair lady ya security. Ukiangalia katika leadership ya bunge kuna Mama Naomi wako ambaye ni deputy majority whip, na hiyo list inaendelea sana. Inamaanisha hukukuja hapa kuwachangia wamama mashinani, pia unatambua wamama kutoka sehemu ya wafugaji. Tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, najua leo umealikwa hapa, tunasema asante. Ukiangalia elimu, juzi tu ulikuwa hapa, hii ndio mara ya tatu. Wakati tulikutana na wewe ulituambia wakati serikali iliingia mambo ya uhaba ya walimu itakoma. Ukafanya bidii, leo hii tuko na zaidi ya wanafunzi karibu 1000 ambayo wako kwa shule wa Teachers Training College, Mandera Teachers Training College hapa. Garissa hivyo, Wajir hivyo. Inamaanisha nini? Kuna wengi ambaye wamehitimu, lakini leo pia kwa amri ya Mwenyezi Mungu wale wamehitimu kama walimu katika Mandera umewapatia nafasi 600 na Mheshimiwa Rais, mabarua zimefika, na kwa hivyo ukosefu ama uhaba ya walimu imeisha.
Pia katika Wajir umetupatia nafasi 600. Katika Garissa umetupatia nafasi za 600. Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa kwa shule hapa, mimi nimezaliwa hapa, tukiulizwa mambo ya lami katika class na walimu wengi walikuwa wanatoka sehemu nyingine, tulikuwa tunaambiwa, if you ask what is a tarmac, we used to say a tarmac is a black substance found in down Kenya. Leo tumeshuhudia hiyo black substance iko hapa katika Mandera. Kwa hivyo down Kenya ni hapa katika Northeastern, si ndivyo? Kwa hivyo you are rewriting the history of the Republic of Kenya, Your Excellency. Ndio leo nataka niambie nyinyi, ile barabara kutoka Modogashe, kutoka Isiolo inakuja. Nimeona kwa mtandao kuna watu wanalalamika. Hiyo barabara ni zaidi ya 600 na 700 na kitu, haitajengwa siku moja, lakini serikali imeonyesha nia thabiti ya kumaliza hiyo barabara. Nataka tumsubiri Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana. Juzi ulikuwa hapa umetoa sharti ya mambo ya kuwa na IDs. Nataka niambie nyinyi, mnajua ile shida tulipitia hapa. You are citizen by birth only on paper. If you don't register kuwa na ID, hutakuwa na fursa ya kupiga kura. Ni lazima tuchukue hiyo fursa, na tunasema Mheshimiwa Rais, asante sana. Mheshimiwa, sisi watu ya Wajir ama mkoa zima tunajivunia. Umeangalia historia ya Kenya. Kwa mara ya kwanza katika historia yetu, Madaraka Day ama Jamhuri Day yetu itafanyika katika Wajir. Mheshimiwa Rais, tunawaalika viongozi wote na tunasema asante sana kwa hiyo kazi. Mheshimiwa Rais, ukiangalia sehemu hii kuna mambo ambayo tulikuwa tunashughulia ni mambo ya sehemu nyingine. Barabara zile zimefika. Mimi niko na maombi mawili, Mheshimiwa Rais. Ikiwa maendeleo itakuja, itakuja kwa sababu ya siasa thabiti. Na nikiwa mzee, mimi nataka niwaambie hivi, na sio kwa sababu tunafanyia Mheshimiwa Rais. Ofisi ya Rais, the presidency is a critical architecture of our constitution. At any given time, there will be one occupant. And since we got our independence, we have had 5 occupants. We have had Mzee Kenyatta, you know the history. We have had Mzee Moi, we have had Mzee Kibaki, we have had my friend Uhuru Kenyatta, and now we have His Excellency William Ruto. That institution is the umbilical cord. It's what unites the Republic of Kenya. Many people don't understand. Zile nchi ambaye zimekuwa na tatizo ya usalama imeletwa kwa sababu watu hawaheshimu nchi yao. Kwa hivyo nataka niwaambie kutoka hapa Mandera, na Mandera unajua ni point what inaitwa nini? Border point 1. Wasikie pale wako yote. Ukitaka kuheshimiwa, heshimu watu wengine. Ukitaka kabila yako iheshimiwe, heshimu kabila ingine, kwa sababu hii nchi yetu ni nchi ya makabila kadhaa. Ile kitu inatuunganisha ni rais, bendera ya Kenya, hiyo pesa yetu na ile katiba ambayo tuko naye. Tukikosa kuheshimu moja, tutakosa kuwa na nchi, na hiyo njia hatutaki. Kwa hivyo naambia kura muongojee, lakini heshima lazima iwe. Na nataka niambie kwa sababu mimi nimekaa kwa bunge kwa Mheshimiwa Moi, Mheshimiwa Kibaki, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na sasa tuko na kwa mjaliwa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa William Ruto. Heshima ya ofisi ya rais ni lazima ibaki ili watu waheshimike. Nikimalizia Mheshimiwa, niko na maombi mawili. Hapo zamani ukitutembelea tulikuwa tunafanya maombi ya kikoo. Ukiangalia, we want you to leave a legacy for us. Sisi tumekuwa watu ya ukoo, watu ya clan. The next census, Mheshimiwa Rais, bila kuuliza ruhusa yetu, tunataka tutambulike kama jamii moja ya Wasomali. Hizi vitu zingine zote ya kabila itolewe and tuitwe Somali, kwa sababu tumekuwa very busy. Ati mimi ni Degodia, mimi ni Garre, mimi ni Ogaden, mimi ni Ajuran. Tunataka hiyo yote iendelewe. Hal kabila Somali inaan noqono. Diyaar mutiin? Diyaar mutiin? Hal kabila Somali inaan noqono, diyaar mutiin? Kwa sababu hiyo pia itatupunguzia mambo mengi. Maombi yangu ya mbili, Mheshimiwa. Zamani tulikuwa tunakuja hapa tunakuulizia kazi kwa watu wengine. Leo nataka nikuombe umpatie kazi ama umuongezie muda Mkenya mwingine. Hapa Mheshimiwa Ruku ni mwanasiasa, tunakushukuru umempatia kazi. Lakini leo nataka kuambia amewajibika, ameenda kila mahali katika sehemu zetu wakati tulikuwa yeye na PS yake Madei Wamefanya kazi. Mheshimiwa Ruku, Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana. Kuna Mkenya moja anaitwa Engineer Kinoti, DG ya KURA. Mheshimiwa Rais, ukiangalia sehemu zote, all the sub counties, kuna alama, kuna murram ya KURA. Mimi kama mzee tunakuombea huyo mzee, tunasikia muda yake inaisha, aongezewe, akufanyia kazi, kwa sababu yeye ndio anaelewa. Ya misho Somali waxay dhahday maqla, na hii nitasema kwa Kisomali lafti argu an afaan keessan leen hin dhagaye hin dhagaye miti an afaan Boorana hin dhagaye jaarsi argu jirtanii miti raisi argu jirtanii miti roobaan leen mee maak leen mee weeytaan leen mee lafti aadan ka ilaaleen mee am waan tokko sirraan feen kura feen kipandeen fudhadha raisi leen kura kenna hin dhagayettanii miti. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, imenibidi nipatie time kwa sababu yeye ndi the father of parliament. Yeah. Mheshimiwa Rais, the only member of parliament from Mandera who is not here is Mheshimiwa Kore Abdul Haro wa Mandera South, because there is an Ugas, an elder, a respected elder who died in India, and the body is brought in Elwak. So that's why he is not here. Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa sababu the last time you are here umesema annuity program ya the two sections imebaki, sasa umetoa. It has been approved na sasa tunaongojea tu tender. Ile ya from here to Arabia, the 45 kilometers, the contractor is on site. Sasa tunaongojea from Arabia to Lefe, kona ya Elwak. Asante sana, hii mambo ya stima ninakuomba. Sasa wacha nipatie Mheshimiwa super senator wetu, Mheshimiwa Senator Ali Ibrahim Roba, sasa aendelee kutoka hapo. Senator, karibu.
Your Excellency, we'll speed it up. I apologize. There are leaders who have respected us and come ambao hatutataja majina yao. Speaker wa Garissa County, ndugu yangu Speaker wa Garissa County ako wapi? Speaker wa Isiolo County, asante sana. And tuko na mjane marehemu Kulo Maalim Hassan, mama ako hapa, she's director Kura Saadia, asante sana. Na tuko na Chairman Sports Fund George Fundi, asante. Tuko na Chairman Nita Ropisa, asante. Tuko na Commissioner Mohamed Adan SRC, asante Commissioner. Na tuko na chairman wa wafanyabiashara Haji Samo, asante. Your Excellency, without wasting a lot of time, mimi nataka kutoa shukrani, nataka kuchukua fursa hii kualika masenators ambao wamehudhuria hafla hii, na nataka kuanza na dada yangu Senator Fatuma Dulo, karibu.
Salamu alaikum. Your Excellency, mimi ni rafiki ya Mandera. Hii si safari yangu ya kwanza kuja hapa, na leo nimekuja kurudisha mkono kwa sababu Senator Roba alikuja na members of parliament wake Isiolo, wakachanga 24 million kwa kina mama wa Isiolo. Kwa hivyo leo mimi niko hapa kurudisha mkono. Ya pili, Your Excellency, wewe umekuwa rafiki ya Northern Kenya, rafiki ya wafugaji, rafiki ya wakina mama, rafiki ya mashinani pia. Katika serikali yako umeangalia wakina mama. Katika uongozi wa bunge umeangalia wakina mama. Na hapo mashinani pia leo umesema lazima uinue wakina mama. Kwa hivyo tunashukuru wewe sana kama Northern Kenya. Jambo la tatu, Your Excellency, ningependa kusema ni mambo ya ID na voter registration ambayo inaendelea sasa. Tunakuomba kama wafugaji na watu wa Northern Kenya, Tuongezewe muda kwa sababu ya mambo ya ufugaji. Na mimi ningekuomba kwa sababu ya yale siasa inaendelea leo, lazima uangalie mambo ya registration na mambo ya kipande na macho moja. Jambo langu la nne, Your Excellency, unajua kuna wale wanazunguka huko nje wakisema ya kwamba president hafai kutusi watu. Kwani wewe, kwa nini unatusiwa? You are also a human being. Kama unatukanwa, matusi haiuzwi kwa nyumba ya hawa watu ambaye wanakutusi, haiuzwi kwa duka ya baba yao ama mama yao. Kwa hivyo mtu akikutusi na haja kuheshimu, lazima umrudishie, na sisi tunakuunga mkono. Ya mwisho, Your Excellency, sisi kama Northern Kenya tumeona utamu wa serikali, na ni lazima wamama wetu na dagaa male. I will speak in Kiborana kwa sababu hawa watu wote wanasikia Kiborana. Na chakasa Warbandera na dagetani ijoolleen teessa lazima kipande guurrattee kura cirat. Waliin jirra, waliin jirmoo Ruto two term mee harkaan agarsiisa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Your Excellency, we are managing the time very well. I just want to plead with you, you allow me to invite two important persons. There are a lot of former members of parliament. However, kuna mmoja ni mzee tunamheshimu sana, lazima nimpe fursa kidogo. Senator Muhammad, 2 minutes. Alafu baada ya hapo nataka kuita msichana dada yangu ambayo ninamheshimu sana, Mheshimiwa Yaldesa. That is exceptional consideration. Your Excellency, thank you.
Asante sana, Senator Roba, Your Excellency, the President and all governors and leaders, wananchi wa Mandera. Assalamu alaikum. Ni furaha kuu kwa hapa leo kwa hafla hii ya harambee ya kina mama ambayo imetayarishwa na viongozi wa Mandera ikiongozwa na Governor na Senator Roba. Wametualika, tumekuja, asanteni sana. Your Excellency, vile leaders wamesema, I think we are with them, whatever they are talking about, we are with them in terms of two term na yote, na mambo ya Mandera wamesema wenyewe, na sisi tuko na wewe vile tulikuwa na wewe tangu zamani kutoka 2007 wakati tulikuwa tuliingia bunge. We are with you as Manderians and personally as members with you, na kushukuru kwa kuja hapa mara nyingine. Asanteni sana. Thank you very much. War Mandera. Yoya. Yoya. Asanteni sana. Thank you.
Thank you, Senator. Senator Abbas, utaongea mwisho. Nataka kuita Honorable Rehema Yaldesa. You keep it brief, my sister. Asante.
Asante sana, Senator, Your Excellency Sir, Cabinet Secretaries, Governors, I recognize all the leaders. Assalamu alaikum. Warmandera yoya. Amale yoya. Asante sana, Your Excellency. Kwanza nataka nichukue nafasi hii kumshukuru ndugu yetu Senator Ali Roba. Lazima hii niseme kwa sababu huyu kiongozi ni kiongozi ametuweka pamoja na tunamheshimu sana. Ni kiongozi ako na maono vile hata amepanga hii function, amepanga Isiolo hapa, amepanga Wajir, atapanga. Kwa hivyo Your Excellency, huyu mtu muweke karibu sana hapa Northern Kenya, he will deliver. Ya pili, Your Excellency, ulinipatia kazi ya kuwa mwenyekiti ya Tume ya Usawa na Jinsia, na tumefanya utafiti na kutoka 2022 mpaka siku ya leo idadi ya kina mama na wa vijana ambao wameweza kuongeza pesa mfukoni iko 50% kutoka 2022, na hiyo ni kwa sababu ya miradi ambayo umeweka kama hii sasa ya leo Hustler Fund, Nyota na nyingine. Kwa hivyo Your Excellency, on behalf of the Special Interest Group ya Kenya, wamama, wajane, wa vijana na kushukuru. Nikimalizia, Nikubali niseme tu jambo moja na lugha. Warmandera, Warmandera, waan kibandee dubbatanii. Presidentiin keen kibandee firii guurra dhayede. Maaniif kura hin ciran? Namichi fuulamaa ka afaan isaa wanni jaldees gaara fakkaatu. Ka guyyaa cuf hojja waa'ee warri horii qeencaa goma keessa hin jirren wanni nu garsiifnuun kibaandeeteen. Tuutaamin isaan afaan hin dubbatan hojii hin qabdu. Hin dhageettanii? Kibaandee ciradha, kura ciradha. Dhageettanii? Akkanaaf nagaaya gaaf namii marcuma barbaada gar gubbaa sun yaa'e nulleeni boqorki keen Ali Roobaa qabanne gubbaa sun geessina waliin jirmoo nagarsiisa. Asanteen isaana.
Asante Your Excellency. Nataka kualika Senator Mariam kuja kuzungumza, alafu tunafunga na Senator Abbas. Asante. Senator Mariam, please keep it brief. Senator Abbas, panga pia, keep it brief.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warmadera, assalamu alaikum. His Excellency Dr. Samoei Ruto and all protocol observed. Thank you very much. We appreciate you. And first of all, His Excellency, you are the first president coming to the northern Kenya 3 times, in Mandera specifically. And to say that, in this start, the 3 time you came, you have targeted the lower cadre. That is population of Kenya at 90% is women and youth. Out of that women and youth, you have targeted by this program, the first, second one. The third one is the women empowerment. Tulikuwa tumefanya Lafe and Elwak and Nyota program ya youth. In that sense, His Excellency, hapa ni kwako, and we have to welcome you. Wacha nirudie lugha yetu. Warmandera, salamu alaikum. Yoni ni Ruto tuta menu. Nami uftile na ere Ruto moja tuta menu, tuta mudomo chalamit. Tuta mwafet kura. Kura le agisa nami uftafakaye kura kutatu. Kura le first yolente enta youth. Youth. Nadagetaniyu. Lafaka tafadhal Quran qabdani lafaka TikTok keessa hin jirina agoosan TikTok kee jirtanii Quran isan tobba Quran jiran kibande qabda dhaqi kura kutad. Ndio tuseme Ruto, Ruto kura la anti tuta mechuu dandeenyu tutam kura kutada. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mwisho kwa masenators ni ndugu yangu Senator Abbas ndo anatufungia. Mheshimiwa Senator, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, Rais wa nchi ya Kenya, waheshimiwa waziri, wabunge wenzangu na magavana, salamu alaikum. Baada ya salamu nataka kusema wakina mama hawajambo. Salamu alaikum. Mafaintin. Masha Allah. Mheshimiwa Rais, vile unajua hii mkoa ya Kaskazini Mashariki 65% of the breadwinners ni wakina mama. Kwa sababu watu zamani walikuwa wafugaji, they were pastoralists, mifugo zimeisha, kila mtu amekuja kwa town na wazee wanaona haya kukaa kwa sokoni. So now they are forced, the mamas are now the breadwinners. And I want to thank you so much for focusing women empowerment. Nasema asante na Mungu akubariki. Wakina mama, mimi najua nyinyi kila boma kuna mama na vijana yake na watoto yake na vijana yake, si ndio? Na wazee wenu wanajua wana kwa soko. Saa hii tunasema ya kwamba sisi tunaona matunda ya uhuru for the first time, si ni kweli? Hii mkoa imepitia shida nyingi, a lot of problems from successful government, Your Excellency. But today we are healing, to be honest with you. We are healing. I want to thank you so much ya kwamba tunajivunia kwamba sisi ni wananchi na wana Kenya.
Si ndivyo? Haya, semeni mko wana Kenya. Mmejisikia kama mtu Kenya ama sio hivyo? For the first time tunajionea sisi ni wananchi na wana Kenya, si ndio? Kwa sababu ninasema wakina mama, sasa nataka kuambia kwamba vile mnaambiwa mdomo haifai, kura ndio inafaa sisi, si ndio? Nataka kila mtu aende kwa boma moja, from one house to another house, ya kwamba lazima mfanye hii mkoa wa Kaskazini ilete milioni 3. Ni sawa? Si tuko nayo namba? Wale ambao wanachunga ngamia, wale ambao wako Holola wanakaa hapa waseme ya kwamba sisi this time tuna vote. Your Excellency, sisi tunasema Mungu akubariki, na nataka kuambia wale ambao that amorphous group ambao wanajiita opposition, the amorphous team, wakupatie nafasi ufanyie utumikie wananchi na waongojee mpaka 22 and beyond, ya kwamba hii mambo ya mafuta bei kuongezeka sio iletwa na rais, imeletwa na rais. Si shida ya Iran iko. Si mlisikia mambo ya Iran? Marka maxaad yeeshiin, maxaan rabaa hal mar ah itusi gacantiina madaxweyne ma soo celinaynaa. Two term, two term, two term. Bado bado vijana huko nyuma sikuoni. Vijana we, mimi mlipata pesa mingi na rais amepatia hii mambo ya nyota na kila kitu. Haya, mnaona mzuri, mnakata kura. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Your Excellency, as I finish and invite the governor now to take it up from there, wakati nilikuwa na introduce nilifanya makosa kubwa sana na nataka kuomba msamaha kutoka rafiki yangu mkubwa Abshiro. Abshiro is my partner and a good friend. When I mentioned the governors, I didn't mention him. He's also the chair of FCDC. Your Excellency Abshiro, my apologies frantically before the public. Pole. Your Excellency, I want to say something 1 minute. Shicibkeeni reer Mandera, reer NFD, annaga madaxweyne xishmad, sharaf iyo culays noo leh baa noo imaaday. Idinka fartiinaad soo duubteen, TikTok iyo meelahaasaas ku soo duubteen, waxaad dhahdeen madaxweynaha noo keen, harambee ha noo sameeyo. Ma dhahdeen misma dhihin? Ma dhahdeen misma dhihin? Madaxweynaha ma imaade? Xishmad ma leeyahay? Insha Allahu tacaala waxaan idinka rabnaa North Eastern oo dhan, including Upper Eastern, Tana River, Isiolo, Marsabit, Mandera, Wajir, Garissa na wafugaji kwa jumla, tunataka kuwajibika na kuhesabika. Your Excellency, tumeangalia data hapa Mandera, 74,000 people who have IDs have not registered as voters. Wajir, 73,000 who have IDs have not registered as voters. Garissa, almost 74,000 who have IDs have not registered as voters. Your Excellency, more than 600,000 people who are of the age of getting IDs in northern Kenya have not gotten IDs. Na tunataka kujikakamua, Your Excellency, waweze kupata kipande, wajisajili kwa kura, tuweze kuhakikisha tumehesabika, tumewajibika. Your Excellency, yangu ya mwisho, mambo ya Northern Kenya. Sisi viongozi tuko tofauti, wengine wanaweza zungumza vizuri, wengine hawezi zungumza vizuri, but mine is just to say our action will speak louder than our words and we will deliver, inshallah, as Northern Kenya and Upper Eastern. May God bless you. Harambee tutam, harambee, harambee. Mungu awabariki. Nataka kuchukua fursa hii kualika Your Excellency the Governor of Mandera, Mohamed Adan Khalif. Asante.
Asante, asante my brother Senator Roba ambaye ni party leader yetu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the distinguished guests, ladies and gentlemen, before I say a few words, nataka ni recognize wenzangu ambao wametoka kwa kazi yao busy. I know getting a schedule of governor ni sio rahisi, na nitaanza na His Excellency the Deputy Governor of Garissa ambaye anawakilisha ndugu zetu Governor Nadhif aseme jambo. Governor, please time.
Salamu alaikum. Your Excellency, mimi nimetumwa na Governor Nadhif Jama nikuje hapa na amenituma na mchango yake na kuja nayo. Ya pili, Your Excellency, mimi leo najivunia kuwa Mandera. It's my first time to be here. Najivunia kuwa Mandera. Your Excellency, hata hapa wewe umenigonga, umekuja mara tatu. Mimi this is my first time. Reer Mandera so reer Ijara maxay ku mamahana? Cimrigaa oo raagay muxuu ku tusaa? Geelow dhalay soo maaha? Aniga maanta Mandera aan imaaday. Marka insha Allah tacaala waana soo noqon doonaa. Your Excellency, mimi nataka kuchallenge leaders wetu hapa. Please, wacha sisi tutangulie in the next 10 days ambayo imebaki kwa hii kura. Tuende kwa mashinani, tusaidie kukata kura. Otherwise hatutakuwa tukisaidia rais ambaye tunampenda. Ya mwisho, Your Excellency, iko watu wameanza kuhara na wewe hujaanza campaign. Tunaambia wa relax. Safari hii campaign inaanza hapa border point 1 tukielekea huko. So wa relax. Rais hajaweka kofia ya campaign, bado ako na kofia ya kazi, si ndio? So tunaambia wa relax, wasikuwe na story nyingi. Your Excellency, watu wa Garissa pia wanakuongojea, wakina mama pia utukujie, kuje ufanyie fundraising kama hii. Niko na speaker wangu wa county, speaker simama, clerk ako wapi? Assembly members ambao wako hapa, yuko mtu ya party ya UDM Roba. So Your Excellency, mimi nashukuru, nasema asante na tunakukaribisha Garissa utufanyie hafla kama hii. Thank you so much.
Asante sana Your Excellency. Nataka nikaribishe ndugu yangu Governor Marsabit ambaye ni chairman ya FCDC, Mheshimiwa Governor Mahmud, karibu.
Thank you. Thank you very much. Basi, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, and all protocols observed, na wananchi watukufu wa Mandera, assalamu alaikum. Setihin, isan cuf yooyya, ammallee yooyya, nagaa fayyaa qabdu. Thank you very much. Basi, Your Excellency, ni furaha kuu kwamba umefika hapa siku ya leo kushirikiana na viongozi wa Mandera kusaidia katika miradi ya maendeleo ili akina mama waweze kujisaidia. Sisi tunashukuru sana. Kila wakati wewe huwa unasimama na sisi wafugaji, unasimama na Wakenya wote, lakini zamani tulikuwa tunabaguliwa katika taifa hii letu, lakini wewe umesema hiyo hapana, na tunakushukuru. Maneno ya barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera imefanyika wakati wako. Zamani tulikuwa tunabaguliwa maneno ya vitambulisho. Sasa wafugaji wote, haswa watu wa Northern Kenya, hakuna kubaguliwa tena, wote wako na nafasi sawa na Wakenya wengine. Na vile unaunganisha taifa nzima kote nchini, tunasema tunasimama na wewe katika Northern Kenya na wafugaji wote. Watu wa Mandera, hiyo ni kweli? Hiyo ni kweli ama si kweli? Hebu mnionyeshe kwa mikono. Bas, Rais, umejionea. Warkeen Mandera wangabaabdu tokko isaniin jedhe. Obboleessi keenya gavana kanaafi Ali Roba Nayam. Qaraayyuu ammoo namni Nayam Ali Robaat. Ali kan fula hedduu waliin baan. Isanillee namni hedduu yoo na dhaga'uun dhabdan sayoon beennellee. In jirtu moo hin jirtu? Kuno gar Mooyyalee sunitti waan hedduu kee waliin baanee gostaan ta duri waltiin dhiyaan waltiin dhumne tokko tochin dansa moo dansaani. Har'a Marsabit keessatti finance minister county teennaa Gurbagarriiti. Armej ako hapa. This is our Minister for Finance Marsabit, na ni jamii kutoka hii jamii ya Gari. Amwa ni saninje tok wakati ile njir tunga babsa. Duri jaarsi bal'aa ta'ee ildhabe. Ildhabe naan duub jaartii waan taate ilkaan illee guldhabe jaarsi. Ilkaan hin qabu, il hin qabu. Amma foon nyaachuu hin danda'a jaarsi. Ilkaaniin alalchitee alal haanii jaarsi kana kenniti. Jaarti tanaatti isiillee fayyaa dhabee du'i. Ta dhibi fuudhe. Ta dhibi fuudhee naan tun amma mooyyee tumtee ilkaaniin hin nyaattu, dhadhaa itti dartee itti kenniti. Ennaan jaarsi waan jedhe, jaartiin doot jaartii jirtu nu qaabsiftee jedhe. Jechuun ta duri taaniin dabsiti, ta inni eege isuma fula fuudhee kan inni isuma beektaa naasufuu hin jirre. Tana taqaraallee waan mi'ooftu itti kenna, tanaaf irra gammad. Jaarsi kun duri jaarsok fuudhee nutti hin dhufee ka duri warra lafa kaachi kaani warra abbootii lafaa dansa inni gulyaan gaaf jubilii kaan. Amma kun waan inni duri nu dabsu cufayyuu, kan inni nu dhowwu cufayyuu, kan inni nu dulmu cufayyuu arganne. Argan moo hin argan? Yoo akkana Daktarii William Rutoon warra dabre kaan cuf nu qaabsise. Ak jaarsi bal'aatiyyu. Ak jaarsi hin qaal hin qabneeyyu. Irra hin hamna. Namsi irra hin hamne irra hin haftani. Waliigallee dhugaa harkaan agarsiisaa malee. Ora bulaa deebana. Hii watu ambao wanatukana tukana rais, presidency is a sacred position, it's a unifying factor in the country, and we will not entertain people who will lose respect for presidency. That is not allowable. Your Excellency, our democratic space is being misused. I don't know what we are going to do about that. But I think these people need to be warned very seriously, wherever we go. And the nation must know. It can be anybody else who will be in that seat any other time. It doesn't matter who, but that position must be respected. With those few remarks, asanteni sana, Mungu awabariki. Karibu sana Rais, na asante sana, ujisikie huko nyumbani.
Asante sana, Excellency Governor. Nataka nikukaribishe ndugu yangu Governor ya Wajir ambaye ni Chairman of the Council of Governors. Karibu, Governor. Haya, gadiesa gadiesa.
Thank you. Your Excellency, Dr. William Samoei Ruto, the President of Kenya, my colleague host governor, all protocols observed. Your Excellency, I'm very happy kuwa nawe hapa kwa hii hafla ya harambee ya kuokotea wakina mama pesa. Your Excellency, wewe umeleta maendeleo ya uwiano na usawa katika Kenya. You have in the last 4 years demonstrated that it's possible to have balanced and equitable development in this country where everyone feels they belong. Walaalayaal, ninkan waana sheegtay. Ninkuu sheegtay maxaa la yidhi? Lagama sheegto, soo maaha? Ninkuu sheegtay waxaad dhahay walaalkiinaan nahay, xoolo dhaqato ayaan nahay, waana na tusay inta jeerood nagu soo noqday, inta aad inoo hayo waddankan darafta aan ka joogna 60 sano ay ka dambaysaa Kenyada kale, laakiin 40 sanood asaga meeshan maamulku hayo waxyaabaha aad qabtay aad baad inoogu soo dhaweeyey Kenyada kale. Marka ma istaahilaa inaan u hilino ninkan? Ma istaahilaa inaan u hilino? Ma u hilinaynaa? Ma ballan baa? Gacmaha igu tusa inaan u hilinayno. Your Excellency, in this region, we have no apologies to say two term here because you have demonstrated it through action that you care about us and you want to bridge the developmental gap between us and the rest of the country.
We are with you without apologies, regardless of which side of the political divide we are, regardless of which party we subscribe to. In as far as your election is concerned, as a region, we'll speak as one. We have no other presidential candidate. Mungu awabariki, inshallah. Thank you.
Asante sana Chairman, tafadhali eleza watu wetu wa Broad Base. Chairman, jana tuliona kwa mtandao ya kwamba kuna press imetolewa na chama yako. I know you are a very critical person, so wacha tuwe na hawa ndugu zetu, tuwe na pamoja na tunawashukuru. Your Excellency, nataka ni recognize tu MCAs wetu ambayo walifanya kazi mzuri. MCAs msimame tu mahali wako na county executive MCAs. Haya, asanteni. Unaona wa MCAs wenu wako pia. Haya, asante sana. Thank you, thank you very much. And Your Excellency, nataka nichukue hii fursa nikushukuru wewe zaidi sana kwa sababu 3 months ago tulikuja kwako na tukakuomba utafanyia harambee madarasa yetu ya Mandera County, na Your Excellency ukakubali, ulifanya hiyo mchango Nairobi na uliweka historia because the highest amount ever raised in harambee in this country, ukachanga 163 million Kenya shillings. Na wa sheikh za madarasa walisema nikusalamie, wako na wewe, wanaenda na maombi na maombi yao tu hata wanakutosha. Wacha watu wapige madomo. Ya pili, Your Excellency, kukubali tena harambee hii wakati seneta wetu Seneta Roba alikuuliza na akakubali tena kuja Mandera. Tunasema Your Excellency, tunakushukuru, tunasema asante sana. Kuna watu walianza kuandika social media jana na juzi, na wanasema viongozi wa Northeastern kazi yao ni kusema two term. Mlisikia hiyo? Hiyo sio viongozi wa Northeastern, hiyo ni wakazi wa Northeastern yote, si ndio? Sisi ndio tulisema two term kwa sababu ni mara ya kwanza President of the Republic of Kenya alitembea Mandera County three times within a span of 8 months. Zamani ilikuwa ni kama dawa ni 1 over 5, mara moja kwa mwaka 5, na sio kuja tu kupiga siasa, kuja kufanya kazi ya maendeleo. Na saa hizi Wajir tuko na ile hafla kubwa sana, and what is going on in terms of development, Your Excellency, tunakushukuru na we have no apology to anybody to say President Ruto is two terms. Si mlisema namna hiyo? Akasa tanimidi. Asante sana. Ya pili, Your Excellency, kuna hii program yetu ya Dawa River Master Plan, na vile ulidirect PS wetu, PS nafikiri yako hapa, PS Kamotho. Your Excellency, PS Kamotho is doing a lot of work, amejitayarisha, tunaenda na wewe mpaka Ethiopia. We really wanted your support in realizing that project. Tunasema asante sana. Ya mwisho, Your Excellency, juzi ulituahidi tutajenga hii na tunajua iko advance, na tukaomba tu kidogo wacha wangoje tumalize hii function hapa. So Your Excellency, eleza sasa timu yetu ya PS ya Defense aanze kazi. Ya pili, tunakushukuru pia kusema utatutengenezea uwanja wa ndege kama ulikuwa unatengenezea sehemu zingine zote. Tunakushukuru pia kusema namna hiyo. Ya mwisho, ya siasa tutaongea Banisa. Nafikiri hii tutafanya mchango because we don't want to waste more time. Tutapiga huko siasa Tabanisa, na nataka nichukue fursa hii nikaribishe CS wetu, ndugu wetu Super CS, PS wa Health, akuje aseme, alafu invite the PS for public service, alafu wewe umalizie, then we invite the president, then tutarudi kuchanga harambee.
Bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Nabiga ku salliya.
Sasa mo bas, wacha Your Excellency nimuite ndugu yangu, rafiki yangu, na kabla sijamuita, wacha ni watambulishe watu wa Mandera ama wa PSS. Tuko na makatibu wengi, tuko na kijana wetu hapa Mandera, Katibu Ismail Madei wa Special Programs, pigeni makofi. Tuko na PS Ahmed Abdisalan kutoka Wajir, PS wa National Government Coordination. Tuko na dada yetu, msichana wetu Umi Mohamed Bashir wa Culture. Tuko na PS wetu kutoka Garissa, Aden Miller, na mwisho tuko na PS wetu Kimodho wa irrigation. Governor amesema Kamodho, si Kamodho, ni Kimodho. Wacha nimwalike Your Excellency waziri mwenzangu Rugu aseme one minute, then I invite you.
Asante sana Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa, watu wa Mandera yoya, Mandera yoya. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kushukuru sana kwa ile kazi ambao unaendelea kufanya katika taifa letu. Mimi umenituma hapa Mandera mara kadhaa, umenituma pale Ashabito, umenituma pale Ruak na umenituma mahali ingine inaitwa Banisa. Hiyo wakati yote umenituma kuhakikisha kwamba serikali yako ile mipango imepanga ya kuhakikisha kwamba sehemu kavu ambayo iko na kiangazi, watu na mifugo wanapata chakula ya kutosha. Wewe kama kiongozi wa taifa ukahakikisha kwamba wananchi wote wa Mandera, wa Wajir, pale Wajir ukanituma mahali naitwa Tarbaj, ukanituma Eldas, pale Garissa ukanituma Garissa Town na pia Mbarambara, Tana River vile vile na kona zote za sehemu kavu. Hiyo ni kazi yako, ni mapenzi yako, ni bidii ili ambao unatia katika serikali yako. Mimi nataka niwahakikishie kwamba Mheshimiwa Rais, sisi katika baraza la mawaziri tutaendelea kufanya bidii kuhakikisha yale ambao unatuambia tufanye inafanyika kwa haraka. Mandera yoya, Mandera yoya. Huyu kiongozi wetu wa taifa, wakati nilitoka bungeni nikaingia katika baraza la mawaziri, alitutuma pale kwa mlima kufanya kazi ya siasa, kuhakikisha kwamba kiongozi yule ambaye tunapata pale kwa mlima atakuwa amechaguliwa na chama cha UDA. Alitutuma pale tukiongozwa na naibu wa rais, tukaenda tukafanya kazi sawa sawa. Ile kelele ambayo yote mmekuwa mnasikia, hiyo ni kelele tupu, ni watu ambao hawana maono, ni watu hawana akili sawa sawa. Tuliwashinda na huyu kiongozi, watu ya mlima wakasema asubuhi moja wakaamuka kwa chama ya UDA wakatupatia mbunge, kwa chama ya UDA wakatupatia ma MCAs wawili. Kwa hivyo jameni, watu ya Mandera, watu ya kona hii ya Kenya, msinje mkadanganyika na mtu yoyote. Wale ni wakora ambao hawana sera yoyote, kazi yao ni kiburi, ni kelele, na tunawaambia waende nyumbani, wasiende? Waende nyumbani, wasiende? Si ndio hiyo jameni? Waende nyumbani, wapatie kiongozi wetu wa taifa nafasi yaendelee. Mheshimiwa Rais ni two term, si two term? Mheshimiwa Rais, jana mimi nimefikisha mwaka moja kama waziri wako katika ofisi. Mimi nataka kuhakikishia Wakenya wote ya kwamba huduma zote za serikali zitafanywa tukiwajibika na vile katiba yetu inasema, kipengele ya 20 32, which talks about the principles and values of public service. Huduma za serikali hapa Mandera na kona ile ingine ya taifa letu la Kenya, tutaendelea kuhakikisha kwamba serikali yako Mheshimiwa Rais inaendelea kuhakikisha huduma ya serikali inapatikana kona yote, Na hiyo mambo ya vitambulisho ambayo mnasema, tutaweka misingi sawasawa kuhakikisha vitambulisho yenu inafika kwa haraka, ili ikifika pale mbele tufanye yale ambayo tunakubaliana kwa sasa. Mheshimiwa Rais ni two term, si two term? Mheshimiwa Rais ni two term, si two term? Asante sana kiongozi wetu wa taifa, na kushukuru kwa kazi ambayo unaofanya kwa bidii na mapenzi yako ya taifa letu la Kenya. Asante sana. Thank you very much.
Mheshimiwa Rais, umefika Mandera mara ya tatu, na leo mimi nataka niongee juu ya afya. Nataka tuwapigie makofi kaunti ya Mandera kwa sababu watu 290,000 wamejisajili katika hii kaunti kwa bima ya afya ya SHA, na wako katika nambari 44, wameshinda Garissa na Wajir. Garissa wamejisajili watu 270,000 na Wajir wamejisajili 217 na wako katika number 46 out of 47. Your Excellency, mimi nataka niombe hawa watu wetu wa Northern Kenya, the same with Marsabit, the same with Turkana, the same with Tana River, the same with Isiolo, the same with West Pokot. Afya ya hawa mama na watoto ni muhimu sana. Na katika SHA, Your Excellency, kaunti ya Mandera tangu SHA ilianza ilipata bilioni 4, both public, private and faith-based. Kaunti ya Garissa walipata 3.5 billion na kaunti ya Wajir 1.3 billion. Hiyo pesa yote zamani haikuwa inafika katika Kenya, lakini nchi nzima, Your Excellency, for those doubting Thomases, SHA has collected 169 billion and they have paid 125 billion. Wiki hii, Your Excellency, we are paying from yesterday 13.5 billion to all the funds, primary health care, ECCF, SHIF, Usalama cover, walimu wetu wote wako hapa, walimu cover, our security agents, and Your Excellency, 30.5 million Kenyans wameregister. Na hiyo ndio uliahidi wa Kenya. Uliahidi wa Kenya mambo ya manyumba ya affordable housing. Uliahidi wa Kenya ulipoingia uta stabilize the economy of our country. Today Kenya is going to number 5, the best in Africa. Umewafanyia wakulima, today wakulima wetu. So nyinyi watu wa Mandera, huyu Rais William Ruto ile makosa pekee amefanya ndio wale wakora wanampika, anaambiwa mbona unarudi Mandera mara tatu? Mbona unajenga Mandera na Garissa na Wajir na Marsabit? Mbona unaenda huko unawapatia maji, afya na unawapatia barabara na unawaheshimu na unaenda kulala Mandera? Ya pili, yeye anaambiwa usiende huko Western Kenya, usiende Nyanza, usiende Eastern, usilete Wakenya pamoja. That is the only crime one William Ruto has committed. Wanasema barabara zamani inajengwa tu hapa. Your Excellency, mimi nimerudia mara mingi, hii community yetu umetupatia heshima. Tarehe 1 mimi na governor tunaenda kufungua ile misikiti kubwa katika hii province huko Takaba, na wewe ndio ulikuwa mwanzilishi, wewe ndio ulijenga pesa yako, the only leader who is not a Muslim who on a daily basis contributes to the welfare and the development of the Islamic religion katika historia ya Kenya Ni Mheshimiwa William Ruto. Tulikuona kwa TV ukiwa Kisumu ukipeana 20 million Jamia Mosque ya Kisumu. We were not with you as leaders because you are committed to us as a friend, as a brother. Wacha barabara mpaka unatusaidia kujenga misikiti na madarasa. Reer Mandera si waxay dhegeysa Soomaali waxay tiri waddadii habeen laga dhumo maalintii yaa la doontaa soomaho. Ninkan sharafteenna iyo qiimaheenna iyo jiritaankeenna ayaa loo dilayaa. Governor ninkaa rabtiin doorta, senator ninkaa rabtiin doorta, MP ninkaa rabtiin doorta, women rep ninkaa rabtiin doorta, MCA ninkaa rabtiin doorta, laakiin markii la dhiga sanduuqii William Ruto, waxaan rabaa hooyooyinka inaga kuura ridiine, ani MP baa ahaan jire, William Ruto sanduuqiisa inuu buuxsamo. Warkaa mii dhacay mise warkaa waa loox kale ni akrinaya? Horta William Ruto waa allaasa, allaaska aan maqlo. Allaaska waxaa iskale William Ruto. Your Excellency, nimesema wakupigia hiyo ululation. Your Excellency, ya pili, don't lose focus. Walikudhulumu, walikunyanyasa, wakakufanyia kila madharau ukiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wanafikiri na wanaota ati wanaweza kukudharau tena na kukutukana na kukukejeli ukiwa rais na amiri jeshi mkuu wa Kenya. You insulted, you humiliated, you disrespected President William Ruto when he was the deputy president. If you think you can disrespect, if you think you can humiliate, if you think you can disrespect the institution of the presidency, from Mandera tunakwambia Kenya iko na makabila 40 na sisi wa Kenya tutasimama. Nilikuwa Bungoma last week, watu wa Western Kenya wameniambia hawakuona maendeleo ambayo wanaona under your leadership. Ulikuwa Kisii, uko Mandera leo. The next election will be a contest between tribalists and those who believe Kenya belongs to them alone, and against President William Ruto, who wants to leave a legacy that every community from El Molo to the largest, every county, however small or big, every community and every religion will be recognized as citizens of our country. So, Your Excellency, sisi tuko hapa viongozi, we will stand with you. Na watu wetu wakataka kura. Daaro markuu inta saxiix waxaa la yidhi Al-Shabaab uu la kulmay. Marka idinka waxaa maqsheen. Ni madharau si madharau? Hiyo madharau si ya William Ruto. Hiyo madharau kusema ati William Ruto amelala hapa Isiolo, I mean Mandera, amekutana na Al-Shabaab. Hiyo madharau si kwa William Ruto. Hiyo madharau ni sisi. Unasikia? Waan baahana bakti looma cunay Soomaali tiri. Nimankaas ninkii meeshan keena ani sugi. Nimankaa hadda aan sheegaysiin Soomaaliya waa isgaranaynaa. Nimankaas wakaa waa la garaaca. Nimankaasay waan baahana. Nimankaasaytow annaka na dulmayaan, ninkan dulmayaan sababtaannada iyo diintaannada iyo sharaftaannada. Nimankaas biriijka Gaaris iyo soo dhaafin. Maxaa intaa waa la aamusan inay imaadaan ma rabtiin? Ma ninkaas nacaynaya rabtiin? Madaxdaannada governayaashaannadu caayay. Mata mise maho? MCS ka anagu caayay.
Laakiin Aadan Barre waxaan dhahay haddaad hadalkayga qaado hooyadaba oyn adi iska dhaafay taan kugu dhufto. Juzi sasa kumalizia nikualike, nimeona rafiki yangu wa zamani anasema ati niliwaambia nyinyi, niliwaambia nyinyi, lakini nimemjibu vizuri sana. Sisi tutafanya campaign, we will sell our agenda. Ule ambaye anaamua nani atakuwa rais wa Kenya ni Mwenyezi Mungu. So huyo mtu umwambie akuwe na heshima sana. When he was in power, you stood by him. I stood by him. And you even, in fact, those of us who are with you, we never insulted him one day. Awacha hiyo matusi. Sanduki Ruto mabuxsami se mabuxsamahay? Sanduki Ruto mabuxsami gacmaha ka hortaaga sanduki Ruto, sanduki Ruto. Bas, kwa hayo machache, wacha nichukue nafasi hii nikaribishe, tusimame kiongozi wetu wa
Guddaa Mandera mchango hawa ni kota xiqqaaf guddaa war Mandera mchango hawa ni kota.
Yeah. Wapi makofi ya Daktari William Ruto?
Ruto ni rais mwema, kazi imekuwa vyema na iendelee tena.
Shangwe na vigelegele wananchi.
Wamama leo tasema karibu Mandera tena, wamama leo tasema karibu Mandera tena.
Twende, twende. Karibu Mheshimiwa Rais. Mandera hoye!
Ruto ni rais mwema, kazi imekuwa vyema na iendelee tena.
Mandera hoye! Peperusha bendera ya Mheshimiwa William Ruto.
Wamama leo tasema karibu Mandera tena, wamama leo tasema karibu Mandera.
Wapi tutam ya Mheshimiwa William Ruto? Asante, asante.
Haya, asanteni sana ndugu wananchi, viongozi wetu wa hapa Mandera na kutoka sehemu hii ya Northern Kenya, watu wa Mandera hamjambo? Mandera hoye! Mandera asalamu alaikum. Mandera boltin naga nageni badada yoya. Hey, naona mnaelewa lugha zote. Kwanza wacha nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu ametupatia nafasi. Tumefika hapa Mandera kwa mara nyingine tena, na nimefika hapa Mandera leo kwa sababu ya heshima ya kina mama wa hapa Mandera. Wakati ndugu yangu Roba na viongozi wa hapa walisema tuko na hafla ya kina mama wa hapa Mandera, nilisema lazima nifike hapa na mapema, kwa sababu tunaamini ya kwamba mama akisaidika, jamii nzima imesaidika na taifa lote limesaidika. Nasema pongezi kwa kina mama wetu. Tunatambua kina mama wa taifa letu la Kenya, tunatambua yale mnafanya kulea familia zetu, kushughulika na familia zetu, kuendesha biashara, hata na wale kina mama wengi waliosoma. Mimi nawaheshimu sana. Tuko na wengi wanaoshiriki pamoja na mimi katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nafurahi ya kwamba tumekuja hapa tena kwa mwaliko huu. Nikitoka hapa naenda kule Banisa, tuko na kazi ya maendeleo ya kule Banisa. Na watu wa Mandera nataka mjue, hiyo mnahesabu nimekuja mara tatu. Mimi nataka niwaambie nitakuja hapa mpaka mtanielewa vizuri na mtanizoea, kwa sababu ile mambo ambayo tunataka ni kuhakikisha ya kwamba ile siasa ya zamani ya ubaguzi na chuki na ukabila tunamaliza katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo rais wa Kenya atakuwa rais ya Wakenya wote, jamii zote, sehemu zote, pande zote za taifa letu la Kenya. Mimi nataka kusema mambo machache. Kwanza, najua mumesema ya kwamba tuko na maneno ya stima ya hapa Mandera na mnataka mambo ya stima ishughulikiwe. Ni kweli ama si kweli? Niliwaeleza wakati nilikuwa hapa ya kwamba tuko na hatua mara mbili Ya kutatua matatizo ya stima ya Mandera. Hatua ya kwanza ni ile transformers na ile generators ambazo zilikuwa hapa zimekaa muda mrefu hazifanyi kazi vizuri. Niliwaambia tutazibadilisha, na nikiongea na nyinyi leo zote generators mpya ziko hapa Mandera. Ile kazi inaendelea kwa sasa ni ile installation, hiyo installation ambayo inaendelea, na sikizeni, hiyo installation inaendelea, itakamilika kufikia kesho. Hizo transformers zote zitakuwa zimekuwa installed na Mandera hii itakuwa na stima vile nilisema na vile mliniuliza. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, mtu ya kuulizwa mambo ya stima ni mimi na niko hapa, sio mtu mwingine. Na mwenye alisema itafanyika ni mimi, na mimi ndio kiongozi wa taifa hii. Hiyo kazi niliwaambia itafanyika. Saa hizi we have already installed 6 transformers. There is another 3 that are going on. By tomorrow, all the transformers will have been, all the generators will have been installed and Mandera will be in power. Hiyo kazi itafanyika. Hatua ya pili ni kuhakikisha ya kwamba hapa Mandera tunaiunganisha na grid ya taifa letu la Kenya. Na tayari tumeongea na watu ndugu zetu wa kutoka Ethiopia na tumesema ya kwamba tutaunganisha hii Mandera to the national grid from our friends. Kilomita 70 peke yake stima imefika hapa Ethiopia, ndio tutaileta ikuje hapa Mandera. Na mwenye kuleta hiyo stima ni mimi, nimesimama hapa. Tunaelewana watu wa Mandera? Mandera hoye! Mandera hoye! Jambo la pili, nilikuwa hapa nikawaambia hii Mandera iliyosahaulika miaka nyingi kwa mambo ya barabara, barabara yenu tutatengeneza. Barabara iliyokwama miaka 7 ya kutoka hapa Mandera kwenda Fino mpaka Lafe, mimi nasimama hapa, contractor nishamrudisha, nimeweka pesa ya kutosha ya kutoa barabara hiyo kutoka hapa mpaka Fino, na hiyo barabara kutoka Fino mpaka Lafe nimeweka kandarasi. Mimi nitarudi hapa kuianzisha na kuijenga na kuikamilisha. Mandera hoye! Barabara ile nilisema kutoka Isiolo mpaka hapa, contractors 7, actually 8 wanaendelea na ujenzi. Contractors 3 wa kutoka pale Kobo kwenda Elwak na kutoka Elwak mpaka ifike hapa walikuwa wajeuri, lakini wale wajeuri niliwafukuza. Natafuta contractors wengine ambao watakaojenga barabara hiyo. Ile annuity ilikuwa ya kutoka Ramo mpaka hapa, tayari tumewalipa wale watu wa annuity, tumewatoa. Sasa hiyo barabara tunaweka katika program ya World Bank na tutatangaza kandarasi kabla ya mwisho wa 7. Contractor atakuwa hapa na mimi mwenyewe nitakuja kuisupervise. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Iko dawa ingine ya deni? Si mpaka mtu alipe. Sasa wasiwasi yetu ni nini? Wasiwasi yetu ni nini? Na mimi niko hapa. Sijui kama tumeelewana. Tuko pamoja? Sikizeni bwana. Unajua tumekuwa na watu watapeli, wale waliobagua watu wengine. Hii Northern Kenya iliwachwa siku nyingi. Ni kweli ama si kweli? Wale wananiuliza maswali, kwani Northern Kenya ilianza wakati mimi nimekuwa rais? Si imekuwekwa miaka hiyo yote? Mbona haikutengenezwa? Sasa mnaniuliza maswali gani? Wale wanajaribu kuniuliza maswali. Northern Kenya was not created when I became president. It was there, but it was forgotten. And that is why we are righting the wrongs of 60 years here in Mandera and in Northern Kenya.
And I have no apologies to make to anybody by righting the wrongs of 60 years and making sure this part of Kenya is as developed or has access to development and government programs like any other part of Kenya. Nyinyi mnanielewa Mandera? Yes. I say that without fear of any contradiction. So barabara yenu ya kutoka kule Isiolo mpaka hapa, wakati nilitangaza wengine wakasema, oh, hiyo ni story. Barabara inajengwa bwana. Yes, natamaliza hiyo barabara na tutawaaibisha wale matapeli na watu ambao wako na nia mbaya, wale watu ambao hawaamini chochote kizuri katika taifa letu la Kenya, hasa katika sehemu hii ya Northern Kenya. Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaeleze vile vile ya kwamba hii Northern Kenya ilipata matatizo mengi kwa muda mrefu ya masomo ya watoto wa hapa. Mara kukitokea matatizo ya usalama, wale walikuwa walimu hapa wanatorokea sehemu zingine za Kenya. Mimi niliongea na hawa viongozi kama miaka 7-8 iliyopita, nikawaambia tunataka tuanzishe shule ya walimu, Teachers Training College in Northern Kenya, tupate watoto wa Northern Kenya waalimu ndio waweze kufundisha watoto wa hapa. Mimi nafurahi hawa viongozi walikubaliana na mimi wakaanzisha Technical Teachers College, na mimi natangaza nikiwa hapa Northern Kenya, nilimeketi chini na hawa viongozi na nikawaambia serikali ya Kenya through affirmative action tunaajiri walimu 1,800 wa Northern Kenya kuhakikisha ya kwamba kunapatikana walimu wa hapa nyumbani watakaosomesha hawa watoto bila ya vitishio ya ukosefu wa usalama, because education is the greatest equalizer. Sababu hiyo shule ikifunguliwa, sikizeni ndugu zangu, shule ikifunguliwa hii term, muhula ambayo inakuja, tutakuwa na walimu 1,800 wapya. Tayari tushawapatia barua kusomesha watoto wa Northern Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Na hiyo ni mbali na wale walimu wengine wote walioajiriwa 100,000 na Wakenya wengine. This is affirmative action because we need to correct the historical injustices that happened in this region, where citizens from this region did not have access to opportunities to be teachers and to teach the children of this place. Tunaelewana ama tuelewani watu wa Northern Kenya? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaeleze, nimesikia viongozi wenzangu wakiongea wakasema ya kwamba mnataka zile IDs ambazo wananchi tayari wamejiandikisha, imeenda kule Nairobi ndio ifike hapa haraka. Hiyo ni sawa, lakini ya muhimu zaidi, wakati mimi nimeondoa masharti ya vetting, bado tuko na wananchi wengi, vijana, kina mama, wazee ambao hawajapata nafasi ya kujiandikisha na kupata kitambulisho. Ile ambayo tayari imeandikishwa iko Nairobi, hiyo ni kazi kidogo, hiyo nitafanya, na hiyo ni kazi ya 1 week kama 2 weeks. Ile kazi ya muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba wale ambao hawajapata kitambulisho, hawajapata nafasi ya kuandikishwa, na tuko na wao wengi, na tutawaeleza sehemu gani tunataka wao wapate nafasi, kwa sababu ni Wakenya na hatutaki ile ubaguzi ya zamani iliyobagua watu. Mtu akitenda kutafuta kitambulisho anaulizwa maswali kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niulize hawa viongozi, ndugu zangu, tusaidiane kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anapata haki yake ya kupata kitambulisho, kwa sababu it is a constitutional right for every citizen to be given an identification card and to make sure that they participate fully in the development and in matters of the Republic of Kenya.
Pia tutasaidiana kuhakikisha kwamba wale hawana voters card pia wapate voters card, ndio washiriki katika uamuzi wa taifa letu la Kenya na washiriki katika uamuzi wa uongozi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Mandera, nataka munisikize kwa makini. Mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii nimesema vile tunafanya kwingine, Mandera lazima tufanye. Kweli ama si kweli? Saa hizi kwa sababu ya mambo ambayo tutakuja kufanya pale Wajir, ile stadium nilianzisha Wajir karibu miezi 3 iliyopita, sasa is almost 50%, na tutakamilisha hiyo stadium. Tunajenga usiku na mchana mpaka tarehe 1 tutafanyia stadium ambayo iko na standard ya kimataifa here in Wajir. Yenu ya Mandera mimi nashughulika nayo, relax, msikuwe na wasiwasi. Kwani nyinyi ndio mlisema ama ni mimi? Mliniuliza? Si mimi mwenyewe nilisema? Hamkuniuliza, so mimi nitawajengea stadium. You guys relax. Mandera hoye! Mandera hoye! Ya pili, kazi ambayo mimi nitafanya hapa ni kuhakikisha kwamba pia mko na airport yenu ya kisasa hapa. Hawa viongozi wamekuja kwangu wakaniambia kuna matatizo, kuna matatizo, na nimekubali hiyo matatizo yote. Tutahakikisha ya kwamba hatutafanya kinyume na wale waliniambia kuna shamba ni kubwa mliochukua, shamba ni grazing, so tutaona vile tuta avoid mambo ya grazing land ndio tuweze kujenga airport yenu, kwa sababu sikizeni bwana, nisipowajengea hakuna mtu mwingine atawajengea. Nyie mnanisikia? If I don't build for you mtakwama. Nawaomba, sijui kama tunaelewana, lakini nitachukua yale maoni ya viongozi walionieleza, hapa iko shida kidogo, hapa iko shida kidogo. I will make sure that we take into account those issues. Ili hii Mandera, nyinyi mkienda saa hizi Garissa, nyinyi mmeenda Garissa hivi karibuni? Garissa tunajenga airport inakaa karibu, sijui inakaa namna gani. Mimi kabla sijakuja hapa Wajir, nitaenda kufungua airport ya Garissa kwa sababu tumetengeneza vizuri. Ile ya Garissa, ile ya Wajir pia nimetoa amri irekebishwe so that wananchi na wanajeshi waweze kutumia hii airport bila ya kusumbuana. Tutafute terminal building ya wanajeshi na tuwe na terminal building ya wananchi. Sasa niwaulize, mnataka nijenge airport kila mahali mpaka nijenge Garissa na nijenge Wajir, niwache Mandera? Mimi nataka niwaulize, niwache ya Mandera? Wangapi wanasema nijenge hata ya Mandera niweke kwa mkono? Hiyo ndio public participation ama gani? Hiyo ndio public participation? Lakini nitaongea na hawa viongozi wote mpaka tukubaliane, si ndio ndugu zangu? Lakini muniruhusu jameni, nibadilishe hii Mandera. Mandera ikae kama sehemu zingine za Kenya, ama namna gani ndugu zangu? Mandera hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi vile vile nataka niwaeleze ya kwamba katika mpango ya National Infrastructure Fund, nataka munisikize vizuri. Shida ya Kenya iliyobaki ni tatu. Three problems kubwa ya Kenya iliyobaki hapa mbele. Number one ni mambo ya stima, power. Number two ni mambo ya irrigation ya chakula. Na number three ni mambo ya uchukuzi ama transport infrastructure. Haya shida tatu, yote tatu inapatikana hapa Northern Kenya. Ni kweli ama si kweli? Watu wenye matatizo makubwa ya barabara si ni watu wa Northern Kenya? Watu wenye matatizo makubwa sana ya stima mpaka leo mnaniambia si ni watu wa Northern Kenya? Watu wenye matatizo makubwa ya chakula na irrigation si ni watu wa Northern Kenya? Sasa nyinyi mnafikiri National Infrastructure Fund nimetengeneza nitengenezee kina nani? Eh?
Na sehemu ambayo iko na ardhi kubwa ya kuzalisha chakula Kenya ya irrigation ni sehemu ya Northern Kenya. That is where we are going to have resources. Na tayari, msikuwe na wasiwasi, tayari niko na bilioni 100 ya kufanya hiyo kazi. Tayari kwa National Infrastructure Fund iko already 1 billion shillings. 1 billion and 6 to be exact. Na bado natafuta pesa ingine. Mnipatie tu nafasi kidogo. Kwa sababu sikizeni watu wa Mandera, hii Kenya haiwezi kubadilishwa na viongozi wa makelele na matusi na waoga. Kenya hii inabadilishwa na viongozi ambao wako na maono, wako na mpango, wako na agenda na wanaelewa ni nini inatakikana kufanyika katika taifa letu la Kenya. And I want to assure you, mimi ni mtu niko na mpango, mimi naelewa tunataka kwenda wapi kama Wakenya. Niko na motisha ya kutosha, niko na mpango kamili, na Kenya kwa mapenzi ya Mungu, hii Kenya tutabadilisha in our lifetime. Nikiongea na nyinyi, ile program ya affordable housing, ile ya markets, ile ya hostels inaendelea kila sehemu ya Kenya, ikiweko watu wa hapa Mandera. And we are going to make sure no part of Kenya is left behind. Msijali na wale watu wa makelele na matusi. Hawa watu, I don't have time for such people. Kwanza nikiwaona wakiongea, mi naona ni kama watu wagonjwa wanataka kupelekwa hospitali. Matusi mingi, kiburi mingi. I think some of them are not well. Nafikiri wako na shida. Ukiona mtu wako na hasira mingi, kelele, fujo, madharau, kiburi, matusi, kila mtu, huyo mtu mi naona wewe Duale, andikishe hawa kwa SHA tuwasaidie waende hospitali. Hawa watu ni wagonjwa bana. Those are sick people. Sijui kama tunaelewana. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Mandera, si mumesikia watu wakiongea? Wako na sera, wako na mpango, wako na agenda, wako na maono. Wanajua border point 1 iko wapi, wanajua Ramo iko wapi, wanajua Wargadud iko wapi. Hawa watu ni bure ama si bure? So sikizeni ndugu zangu, nyinyi msikuwe na wasiwasi. Kenya hii inshallah, Mungu atusaidie na atujalie, tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Na katika kubadilisha Kenya, Northern Kenya itakuwa katikati, ikiwemo Mandera. And that is why I come here proudly, because we have a plan for the transformation of our nation, and that plan has Northern Kenya and Mandera at the heart of it, because that's how we are going to change our country. Mandera hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione kwa mikono wale wanasema tuendelee na hiyo kazi. Nawauliza nyinyi watu wa Northern Kenya, hii dunia yenu hii, mimi nimetembea hapa, nimekuja hapa mara nyingi, na hakuna mtu ataendesha tena siasa ya ubaguzi na ukabila na chuki kuharibu taifa letu la Kenya. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? So tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Si tuungane. So nataka niwaulize ndugu zetu, sisi wote tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, na kila kiongozi, nimesema kwingine, nitasema nikiwa Mandera, kila kiongozi ambaye anataka kuongoza taifa letu la Kenya Kutoka MCA, mbunge, governor, senator mpaka rais, kila mtu apimwe na ile kazi amefanya, sio matusi, sio ukabila, sio chuki, ama namna gani? Si kila mtu apimwe kwa ile kazi amefanya, na yule wa matusi atafutiwe ratili ya matusi ama nini? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kwa sababu ya masaa, mimi nitarudi hapa tena na nitarudi hapa tena, nitarudi mpaka muwache kuhesabu ile safari nimekuja hapa. So mimi tutakutana Wajir, wale mnaweza kuja kwa sherehe ya kwanza tangu Kenya iwe independent country, sherehe ya kwanza ya maadhimisho ya Madaraka Day itafanyika tarehe 1 mwezi wa 6 hapa Wajir, sehemu ya Northern Kenya. So we were coming there to make history so that everybody can know that Northern Kenya is as part of Kenya as any other part of the Republic of Kenya. So.